Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, ninakusalimu tena kwa jina la Bwana wa Majeshi Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi mwaka huu 2025. Uwe na uhakika mkono wa Mungu utakuhudumia tena katika jioni ya leo. Ninakutakia heri na baraka za mwaka 2025. Mpendwa mtazamaji wangu, nina hakika ulibarikiwa pamoja nasi katika kipindi cha Saa ya Ushindi mwaka uliopita 2024 na utabarikiwa pia katika mwaka huu 2025. Hapo ulipo unaweza ukachukua simu yako ukamjulisha mpendwa umpendaye, ukimwambia kwamba kile kipindi cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi kimekwisha kuanza. Karibu mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, uweze kuungana nasi tunapoenda kuanza kwa neno, kwa maombi, alafu kisha kuingia moja kwa moja kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Karibu sana mpendwa mtazamaji wangu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kipindi hiki cha baraka cha Saa ya Ushindi katika mwaka huu 2025. Nakushukuru kwa ajili ya watazamaji wangu popote walipo ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Naomba Bwana ukapate kutubariki kwa utukufu wa jina lako ninaomba, amen. Pendwa mtazamaji, hii ni Saa ya Ushindi. Ni Saa ya Ushindi imekujia tena jioni ya leo katika mwanzo wa mwaka 2025. Tunao ujumbe wa baraka ambao Mungu ametupa katika mwezi huu wa Januari. Kumbuka, huu ni mwezi wa kwanza wa mwaka 2025. Nasi Mungu ametupa ujumbe kwa ajili yako mpendwa mtazamaji utakao kubariki. Kumbuka, usiache kuendelea kufuatilia katika akaunti yetu ya YouTube kwa sababu ujumbe huu utakuwa ukiendelea. Utakuwa ukiendelea. Na hautakuwa ujumbe mfupi kwa ajili ya leo tu, utakuwa ukiendelea. Kwa hiyo endelea kufuatilia vipindi vyetu vya juma hili na juma lijalo, ama vya mwezi mzima wa Januari, lakini pia endelea kufuatilia katika akaunti zetu ya YouTube na Mungu atakubariki. Pendwa mtazamaji wangu, tunao ujumbe wa baraka unaohusu ufafanuzi kuhusu nyota kibiblia. Ufafanuzi kuhusu nyota kibiblia. Pendwa mtazamaji wangu, nadhani unatambua kabisa kuhusiana na swala la nyota. Kuna kitu kinaitwa nyota na sisi kama wanadamu tunakifahamu, lakini ni wachache sana wanaofanyia kazi jambo hili, wanaojua kwa kina. Nami katika mwanzo wa mwaka nataka nikufundishe kidogo kwa undani kuhusiana na masuala ya nyota. Na ndio maana nikakwambia katika vipindi vyetu mwaka huu 2025 hatutakuwa tukija na somo fupi, tutakuja na somo refu ili mpendwa upate kujifunza ujumbe wa neno la Mungu kwa kina na apate kukusaidia, lipate kukusaidia. Kuna watu watafunguliwa kwa ujumbe huu. Kuna watu watabarikiwa kwa ujumbe huu. Kuna watu watamuona Mungu kwa ujumbe huu. Na ndio maana Mungu amenituma kuzungumza ujumbe unaosema ufafanuzi kuhusu nyota kibiblia. Kuhusu nyota kibiblia. Utajua aina ya nyota ambayo Mungu amekupa katika maisha yako, lakini utajua jinsi ya kuweza kutumia nyota yako na kuweza kufanikiwa. Angalia neno linasema katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa pili. Unaweza fungua kitabu chako mpendwa mtazamaji, kitabu kile cha Mathayo. Mathayo mlango wa pili mstari ule wa pili. Mathayo 2 mstari ule wa pili. Neno linaweka bayana. Anasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Ili ni neno linatoka katika kitabu cha Mathayo. Anasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa nini? Kwa sababu wameiona nyota yake. Wamekuja kwa kuifuata nyota ya yule aliyezaliwa. Kumbuka mpendwa mtazamaji, hili neno linamuhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Ndio maana nimekuja kukwambia ufafanuzi kuhusu nyota kibiblia. Ufafanuzi kuhusu nyota kibiblia. Hii itakusaidia mpendwa. Itakusaidia sana. Usiache kuendelea kufuatilia masomo haya yanayohusu nyota. Utabarikiwa. Kama ulikuwa unateseka, nataka mwaka usiteseke. Nimekuja na ujumbe kwa sababu ni Mungu amenielekeza. Ni Mungu amenielekeza. Amenionyesha namna watu wanapoteseka na changamoto ya nyota. Kuna watu nyota zao zimeibiwa. Kuna watu nyota zao zinatumika na watu wengine. Kuna watu maisha yao yameharibiwa kwa sababu nyota zao zimechukuliwa na zinatumiwa kwa ajili ya kuwafanikisha watu wengine. Angalia neno tulilolisoma katika kitabu cha Mathayo. Anasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Mfalme wa Wayahudi. Tafakari mpendwa mtazamaji wangu, kama hii nyota imechukuliwa, huu ufalme wake unatokea wapi? Ufalme wake unatokea wapi? Lakini angalia jambo lingine la pili, unaweza ukajaribu kutafakari hapo ulipo. Kilichomfanya atambulike kwamba ni mfalme aliyezaliwa ilikuwa ni nyota. Ilikuwa ni nyota.
Kinachokutambulisha wewe mpendwa mtazamaji wangu unakijua? Nimekuja kukwambia ufafanuzi kuhusu nyota kibiblia ili upate kujua thamani ya kutambua umuhimu wa kufuatilia swala la nyota katika maisha yako. Watu wengi wamekuwa wakiumbishwa na watu wasiojua elimu hii ya kutosha kuhusu nyota. Ni Mungu aliyeniandaa kwa ajili ya kukuletea ujumbe huu wa baraka. Angalia. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, mwanzo wa maisha ya mtu yoyote unabebwa na vitu vikuu viwili. Jambo la kwanza ni cheti cha kuzaliwa. Mwanzo wa mtu yoyote, cheti cha kuzaliwa, hili ni tangazo linalomuonyesha kwamba huyu ni Mtanzania, amezaliwa katika nchi ya Tanzania. Huyu ni Mkenya, amezaliwa katika nchi ya Kenya. Huyu ni Mganda, amezaliwa katika nchi ya Uganda. Tangazo hilo linabebwa na cheti cha kuzaliwa. Lakini jambo la pili, hizi ni kanuni za kiroho. Jambo la pili linalomtafsiri mtu ni nyota, ni nyota. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kumbuka hichi kitu kitakusaidia. Jambo la kwanza ni cheti cha kuzaliwa. Jambo la pili ni nyota. Unapozaliwa kuna vitu viwili vya kisheria vinavyoambatana na wewe. Kitu cha kwanza ni cheti cha kuzaliwa, kinabeba aina ya jina ulilonalo, kinabeba aina ya kabila unalotokea, kinabeba aina ya mahali ulipozaliwa. Umezaliwa Kigoma, umezaliwa Mwanza, umezaliwa Dar es Salaam, umezaliwa wapi? Cheti chako kitaonyesha mahali ulipozaliwa. Lakini jambo la pili la kiroho ni nyota. Nyota ndio inayomtafsiri ama inayomuonyesha huyu mtu ni nani. Ni mfanya biashara, ni mkulima, ni mtumishi wa Mungu, mhubiri wa Injili. Huyu mtu ni mwanasiasa, ni kiongozi. Hayo yanabebwa na nyota. Kumbuka nimekwambia unapozaliwa ama kitu chochote mwanadamu anapozaliwa kuna mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni cheti cha kuzaliwa, kinabeba jina lake na ubini wake. Lakini jambo la pili ni nyota. Sasa cheti cha kuzaliwa kazi yake ni kutafsiri wewe ni nani, ni Mtanzania uliyezaliwa katika eneo la nchi gani, eneo la mahali gani. Lakini nyota inakutafsiri wewe ni nani katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Inakutambulisha kwamba wewe ni nani, ni mfanyabiashara ama wewe ni nani, ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri wa Injili, ama wewe ni nani, wewe ni nani. Hayo yanatafsiriwa, yanabebwa na kitu kinachoitwa nyota. Na ndio maana hawa mamajusi wanaenda wanauliza katika nchi ya Herode, wanasema yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Mfalme wa Wayahudi, mfalme wa Wayahudi. Kwa nini? Kwa sababu wameiona nyota. Nyota iliachilia tangazo la kumtambulisha Yesu Kristo ya kwamba yeye ni nani. Mpendwa, mwaka unapoanza lazima ujue kuna tangazo la kiroho linalotangaza ya kwamba ni mwaka wa aina gani, mwaka ni mwaka wa aina gani. Maana kuna nyota inayobeba mwaka, kuna nyota inayobeba mwaka, inaachilia tangazo ya kwamba huu ni mwaka wa aina gani. Na ndio maana unajaribu kuona aina ya watumishi tofauti tofauti wanapoanza mwaka wanakuja na maneno ya kusema huu ni mwaka wa aina fulani, huu ni mwaka wa aina fulani, huu ni mwaka wa aina fulani, huu ni mwaka wa aina fulani. Kwani kwa sababu mwaka unapoanza unabeba nyota inayoangaza katika ule mwaka. Na ndivyo alivyo maisha ya mwanadamu. Anapozaliwa mwanadamu yote, kuna kitu kinachoitwa nyota kinachoambatana naye, na hicho ndicho kinachomsaidia kumtangaza ya kwamba yeye ni nani. Angalia, tusome kitabu kile cha Isaya mlango wa 60. Isaya mlango wa 60 mstari wa 19. Unaweza ukafungua Biblia yako hapo mpendwa mtazamaji. Mpendwa mtazamaji, mpendwa mtazamaji. Kitabu cha Isaya mlango ule wa 60 mstari ule wa 19. Angalia, maandiko yanaweka bayana, yanatuonyesha umuhimu wa nyota. Anasema hivi: jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakuwa nuru kwa mwangaza wako, kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Angalia, haya maandiko yanaonyesha bayana kwamba kuna nguvu inayoleta nuru katika maisha ya mwanadamu. Nguvu ya kwanza ni jua, nguvu ya pili ni mwezi, lakini nguvu ya tatu neno linasema ni Bwana mwenyewe. Kwa hiyo angalia hizi mamlaka tatu, anasema jua halitakuwa mwanga kwako, halitakuwa nuru kwako kukupa mwanga mchana, wala mwezi haitakuwa nuru kwako kukupa mwanga usiku. Neno linasema bali Bwana atakupa, bali Bwana atakuwa nuru yako, atakuwa nuru yako. Neno linatafsiri nini? Neno linatafsiri maana yake maandiko yanaonyesha bayana kwamba sisi wanadamu tunapozaliwa Hatutegemei jua ili tupate kuangaza. Sisi wanadamu tunapozaliwa hatutegemei mwezi ili tupate kuangaza. Biblia inasema Bwana atakuwa nuru kwetu. Bwana atakuwa nuru kwetu. Anatafsiri nini anaposema Bwana atakuwa nuru kwetu? Ndio maana ninakwambia ufafanuzi kuhusu nyota ili upate kujua namna ya kuyalinda maisha yako na kujua jinsi unavyoweza kuitumia nyota yako kwa usahihi ili upate kufanikiwa katika maisha yako, katika maisha yako. Ngoja nikuonyeshe kitabu kile cha Ayubu. Ngoja nikuonyeshe kitabu kile cha Ayubu. Pendwa mtazamaji wangu, fungua pamoja nami kitabu kile cha Ayubu mlango wa 3 mstari ule wa kwanza. Ayubu, fungua pamoja nami kitabu kile cha Ayubu. Ayubu mlango ule wa 3. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Ayubu mlango wa 3. Ayubu mlango wa 3 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 3. Ayubu mlango wa 3. Nataka nikuonyeshe neno lina tafsiri nini anaposema jua halitakuwa nuru kwako wala mwezi, bali Bwana atakuwa nuru kwako. Ngoja nikuonyeshe. Neno linasema hivi: baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Biblia inasema Ayubu anazungumza katika maandiko, anasema na ipotelee mbali. Maana yake anailaani siku yake ya kuzaliwa. Anapoilaani siku yake ya kuzaliwa, analaani nini? Analaani siku kama siku? Hapana. Analaani kitu gani? Anagusa nyota inayoangaza maisha ya Ayubu. Kumbuka nilikwambia Yesu alipozaliwa, kilichomfanya atambulike kwamba yeye ni mfalme wa Yahudi ilikuwa ni nyota. Nyota iliyoonekana iliwaongoza watu kuwapeleka mahali alipokuwa ipo Yesu. Na walipokwenda waliuliza, tumeiona nyota yake yeye aliyezaliwa ambaye ni mfalme wa Yahudi. Hii ina tafsiri nini? Ni kwamba siku yako ya kuzaliwa ama mwanzo wa kitu chochote unabebwa na kitu kinachoitwa nyota. Sasa angalia, Biblia inasema hivi, jua halitakuwa nuru kwako wala mwezi hautakuwa nuru kwako, bali Bwana atakuwa nuru kwako. Hii ina tafsiri nini? Ni nani asiyefahamu ya kwamba Mungu yupo? Kwa nini maisha tunatofautiana? Ina tafsiri nyota. Ndio maana hapa hili neno limefichwa. Maandiko yanaposema kwamba Bwana atakuwa nuru kwako, limefichwa kitu kinachoitwa nyota. Kimefichwa kitu kinachoitwa nyota. Mpendwa, hatuangazi kwa kutumia jua, hatuangazi kwa kutumia mwezi, tunaangaza kwa kutumia nyota. Na ndio maana neno linasema jua halitakuwa nuru kwako wala mwezi wakati wa usiku, bali Bwana atakuwa nuru kwako. Anamaanisha nini? Anamaanisha Bwana amekupa nyota. Ulipozaliwa Mungu alikupa nyota, alikupa nyota. Na hiyo nyota ndio inayoangaza maisha yako na kukutangaza ya kwamba ni nani? Ni mfanya biashara, ni mkulima, ni mwanasiasa, ni mhubiri wa injili, ni nani? Hicho kitu kimebebwa nyuma ya nyota. Na ndio maana maandiko yanazungumza bayana. Nataka nikwambie mpendwa, jua liwake asubuhi mpaka jioni alimsaidii mtu kitu. Alimsaidii mtu kitu. Wala mwezi unapoangaza nyakati za usiku hautusaidii kitu kwa ajili ya sisi kupata pesa, kwa ajili ya sisi kuendesha maisha yetu, isipokuwa nyota. Nyota. Nyota mpendwa. Angalia, ngoja nikuonyeshe. Soma kitabu hicho hicho cha Ayubu. Soma kwa kitabu cha Ayubu. Soma kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 9. Ayubu 1 mstari wa 9. Ngoja nikuonyeshe vizuri mpendwa mtazamaji wangu ili upate kunielewa. Ayubu 1 mstari ule wa 9. Neno linasema, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Mstari wa 5, mstari wa 10 nasema, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umeibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Hii ni nini? Ina tafsiri nini? Ndio maana Ayubu alilaani siku yake ya kuzaliwa, kwa sababu Ayubu alikuwa anafanikiwa, na baada ya kuwa anafanikiwa, shetani alipokwenda kuhojiana na Mungu akamwambia, je, huyu Ayubu anamcha Mungu bure? Kwa nini? Mungu amempa Ayubu nyota ya mafanikio. Nyota ya mafanikio. Ndio maana anamwambia kwamba je, wewe hukuziongeza mali zake, hukumfanyia hiki, hukumfanyia hiki, hukumfanyia hiki.
Mpendwa, nataka nikwambie yote haya yanafanyika katika maisha ya mwanadamu kupitia nyota tu, kupitia nyota. Kupitia nyota. Na ndio maana neno linasema jua halitakuwa nuru kwako wala mwezi wakati wa mchana, bali nyota yako ndio itakayoangaza maisha yako. Nyota yako ndio itakayokukutanisha na pesa. Nyota yako ndio itakayokukutanisha na mafanikio. Nyota yako ndio itakayokukutanisha na utajiri. Nyota yako ndio itakayokukutanisha na mali unazozitaka mwaka 2025. Ndio maana Mungu amenituma kuzungumzia ufafanuzi kuhusu nyota kibiblia. Kuna watu wengi sana hawajui maana ya kutumia nyota katika maisha yao. Na ndio maana Mungu amenituma. Mungu amenituma. Pendwa, hii ni saa ya ushindi. Hii ni saa ya ushindi. Jaribu kutafakari. Mungu amekupa nyota aina gani? Mungu amekupa nyota aina gani? Na leo nataka tukaiamshe nyota yako iliyolala. Tukaitamkie nuru nyota yako iliyowekewa giza isipate kuangaza, ili Mungu apate kuyabariki maisha yako sawa sawa na kusudi alilolikusudia kuyafanikisha maisha yako. Pendwa mtazamaji, popote ulipo, usiogope. Nataka nikuambie jambo la mwisho, jambo la mwisho. Ngoja nikuonyeshe jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Umuhimu kuhusu nyota. Umuhimu wa nyota katika maisha yako. Nyota, mpendwa mtazamaji, nyota ndicho kitu kinachotafsiri maisha yako. Nyota ndicho kitu kinachotafsiri maisha yako. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Kuna watu wanahangaika sana kupambana kulinda mali walizonazo, lakini wanaacha kulinda nyota. Pendwa, mali zako zinapatikana kulingana na aina ya nyota ulionayo. Na ndio maana ni jambo la kawaida kabisa kuona mtu ameenda kushirikisha shughuli ya kilimo amepata hasara, alafu mwingine ameenda kushirikisha katika shughuli za kilimo amepata faida. Ni jambo la kawaida sana kuona mtu ameingia kwenye siasa amepata hasara ya mabilioni ya pesa. Lakini ni jambo la kawaida sana kuona mtu hakutumia nguvu kubwa wala kutumia mali nyingi kuingia kwenye siasa, lakini siasa imemkubali na amefanikiwa katika lango la siasa. Ni jambo la kawaida kabisa mpendwa. Kwa nini? Kwa sababu nyota ndicho kitu kinachotafsiri maisha ya mtu. Kama nyota yako haizungumzi ya kwamba wewe ni mwanasiasa, hata kama ukitumia nguvu kiasi gani, hautakuwa mwanasiasa. Hautakuwa mwanasiasa mashuhuri. Kujaribu kutafakari katika nchi yetu ya Tanzania, wako watu wengi sana. Ni watu wa kawaida tu, lakini mashuhuri sana. Kwa sababu nyota zao zinawatangaza katika hilo eneo. Mpendwa, nataka nikwambie, Mungu amenituma nizungumze na wewe kuhusu swala la nyota. Kuhusu swala la nyota. Kwa sababu gani? Nataka ujue ya kwamba wewe ni nani. Tunapoanza mwaka 2025, nataka ujue ya kwamba wewe ni nani. Wewe ni mfanyabiashara. Wewe ni mwanasiasa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nataka ujue. Lakini huwezi kujua kama hujajua kwanza nyota yako imebeba kitu cha aina gani. Mpendwa, ngoja nikwambie, tunamiliki cheti cha kuzaliwa. Kila mmoja ana cheti cha kuzaliwa. Na sasa hivi nchi yetu imejiongeza zaidi, ina vitambulisho vya taifa. Tunamiliki vitambulisho vya taifa. Lakini je, unamiliki nyota yako? Ama nyota yako inamilikiwa na mtu mwingine? Unaelewa nini kuhusiana na nyota? Ama hujui chochote kinachohusiana na nyota? Ndio maana Mungu amenituma katika mwanzo huu wa mwaka nizungumze kwa habari ya nyota ili maisha yako yapate kupona. Inawezekana umehangaika kwenda katika maombi mbalimbali ukitafuta kuombewa upate kufunguka kwenye changamoto ulizonazo, lakini imeshindikana kwa sababu tatizo ni nyota. Hujajua namna ya kutumia vizuri nyota yako. Hujajua namna ambavyo Mungu amepandikiza baraka za nyota katika maisha yako. Na ndio maana Mungu amenituma kuzungumza kwa habari ya nyota. Yesu, andiko linasema alipozaliwa nyota yake ilionekana ya kwamba yeye ni mfalme wa ulimwengu, ni mfalme wa Wayahudi. Na ndio maana moja ya swali ambalo Yesu aliulizwa, je, umekuja kuwarudishia Wayahudi ufalme wao? Kwa sababu alijulikana kwamba yeye ndiye mfalme. Yeye ndiye mfalme. Hata alipokufa bango liliwekwa katika eneo la kichwa chake ya kwamba huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Mpendwa, nimekuja kukwambia ufafanuzi kuhusu nyota kibiblia. Kuhusu nyota kibiblia. Maandiko yanasema linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Lakini nataka nikwambie kuna umuhimu mkubwa sana kulinda nyota yako kuliko vitu vingine unavyovilinda, kwa sababu nyota imebeba aina ya maisha unayoyataka. Imebeba maisha yako, mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo. Kilichobeba maisha yako sio elimu. Kilichobeba maisha yako sio biashara.
Kilichobeba maisha yako ni nyota. Unaweza ukaanzisha biashara ndogo ukashangaa ikafanikiwa, ukapata utajiri mkubwa katika hiyo hiyo biashara, na usiwe mtu uliyesoma sana. Na unaweza ukasoma kidogo lakini ukafanikiwa, ukapata kibali, ukashika nafasi kubwa katika mamlaka za serikali. Kinachokufanya uwe hivyo ni nini? Ni nyota, mpendwa. Ili uonekane, kinachokufanya uonekane ni nyota. Ni Mungu aliyenituma kuzungumza kwa habari ya nyota, ili mpendwa mtazamaji wangu upate kufunguliwa, ujue umuhimu wa nyota yako, ujue umuhimu wa nyota yako, ujue umuhimu wa nyota yako. Mpendwa mtazamaji, muda wangu umeniishia, nataka tuingie kwenye maombi. Lakini kabla tujaingia kwenye maombi, nikusomee shuhuda zilizonifikia kwa haraka. Naona muda umetuishia. Anasema, naitwa William kutoka Dodoma. Ubarikiwe kwa mafundisho mazuri sana. Mungu akubariki sana mtumishi. Huyu ni William, anabarikiwa na mafundisho yetu. Ni wengi ambao wanabarikiwa, na hata wewe mpenzi mtazamaji wangu najua unabarikiwa. Mwingine anasema, naitwa Danieli Kangole wa Tabora. Nimebarikiwa kwa neno la uzima. Mungu akupe afya njema katika mwaka 2025. Amina Daniel, Mungu akubariki nawe pia. Pendwa mtazamaji, nataka tuingie kwenye maombi. Lakini kabla sijaingia kwenye maombi, natambua huu ni mwanzo wa mwaka na nataka nikushirikishe baraka. Pendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, nataka nikushirikishe baraka ambazo Mungu amenipa katika mwaka huu 2025 kwa habari ya kipindi chake hiki cha Saa ya Ushindi. Wiki iliyopita katika kipindi chetu cha mwisho cha mwaka uliopita nilizungumza kwa habari ya watu wanaotaka kuwa partner wa kipindi cha Saa ya Ushindi. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi walioweza kunitafuta hawakuweza kuelewa nini maana ya kuwa partner wa kipindi cha Saa ya Ushindi. Mpendwa, nataka nikushirikishe kwa kifupi wakati tunapoenda kuomba. Tunapozungumza kwa habari ya kuwa partner, manake wewe ni mshirika mwenza ambaye Mungu anakuweka kwa ajili ya kusababisha kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Manake moja kwa moja unashiriki pamoja nasi kulipia gharama za kipindi. Kwa hiyo mpendwa, wewe ambaye uko tayari kushiriki gharama, kushiriki kulipa kipindi cha Saa ya Ushindi kipate kuendelea kuwa hewani katika mwaka wa 2025, unaweza kutuma message yako. Kama una simu ya WhatsApp, tuma moja kwa moja kwenye hizo namba unazoziona kwenye screen yako, 0718 47 29 49 na 0749 25 93 22. Hizi ni namba zote za WhatsApp. Tuma message yako, sema mtumishi wa Mungu, niko tayari kushirikiana pamoja nawe kulipa gharama za kipindi cha Saa ya Ushindi kwa sadaka yangu nilionayo. Inawezekana sadaka yako ulionayo Mungu aliyokubarikia sisi hatujui, lakini hicho hicho ulicho nacho, ukisema uko tayari kushiriki pamoja nasi, unaweza ukatuma sadaka yako hiyo kwa hizo namba ambazo nimekutajia. Pia hizo ni namba kwa ajili ya kupokea sadaka yako ya partnership. Lakini kumbuka, usitume tu message unasema mtumishi nataka kuwa partner wa kipindi chako, pasipo kusema ni kiasi gani utashirikiana nasi katika kuhakikisha hiyo huduma inaendelea kuwafikia wengi na kuwabariki wengi. Kwa hiyo unaweza kama sasa hivi uko tayari ukaendelea kubarikiwa na kutuma hiyo sadaka yako ya kuwa partners, lakini unapotuma ukisema mtumishi, mimi ninataka kuwa partner wa kipindi chako, tunakupeleka moja kwa moja kwenye group letu la partners. Tunakupeleka moja kwa moja kwenye group letu la partners, na tutaendelea kukuombea kama mshirika mwenza wa kipindi hiki ili kiendelee kuwa baraka katika maisha ya watu wengi. Kumbuka mpendo, unapotuona tuko hapa, tunatumia pesa kuleta habari njema za ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo wewe ambaye uko tayari kushirikiana nasi kulipa gharama za kipindi hiki, unaweza kufanya hivyo. Kama una simu ya WhatsApp, tuma moja kwa moja message yako katika namba hizo kupitia WhatsApp, kupitia WhatsApp. Usitume kwa simu ya kawaida, kwa SMS za kawaida. Tuma moja kwa moja kwenye WhatsApp. Tuma moja kwa moja kwenye WhatsApp. Wewe ambaye huna simu ya WhatsApp, ukituma sema mimi niko sehemu fulani, niko tayari nitasapoti kipindi hiki kwa sadaka yangu ya shilingi fulani. Fanya hivyo mtu wa Mungu, na Mungu atakubariki. Usitume tu kusema mimi hivi na hivi sitaweza kukurudia, kama maelezo yako atakuwa hajitoshelezi, sitaweza kukurudia, maana sitaweza kukujibu maelezo yako akiwa hajitoshelezi. Mungu akubariki sana wewe ambaye umechagua kuwa mshirika mwenza wa kubeba baraka hizi za kukipeleka kipindi hiki kiweze kuwafikia wengi katika nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, kwa kuchagua kuwa partners Kwa hizo namba unaweza kutuma message yako. Lakini pia wewe ambaye una namba ya WhatsApp, ungetamani kuendelea kupata masomo na mafundisho ya kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, unaweza pia kunitafuta kwa njia ya WhatsApp. Nitakusaidia kukupatia ujumbe na masomo tuliyonayo. Nitakusaidia. Tuna mafundisho mengi sana. Kwa hiyo Mungu atakubariki pendwa mtazamaji wetu popote ulipo ndani ama nje ya nchi ya Tanzania. Wakati huu nataka nikukaribishe wewe ambao umebarikiwa na kipindi cha Saa ya Ushindi katika mwanzo wa mwaka na ungetamani kupanda sadaka yako kwenye madhabahu hii ambayo Mungu ameinua kwa uwezo wa jina lake, upate kubarikiwa katika mwaka wa 2025. Unaweza kutuma sasa hivi sadaka yako kupitia 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya Tigo Pesa. Lakini kupitia 0749 25 93 22. Hiyo ni namba ya M-Pesa. Tuma sadaka yako sasa hivi. Mwambie Mungu asante kwa kipindi hiki, nami napanda mbegu yangu kwa ajili ya mwaka 2025. Nataka nione baraka kwenye kazi, nataka nione baraka kwenye biashara, nataka nione baraka kwenye ndoa yangu, nataka nione baraka kwenye uzao wangu. Mwaka 2025 nyota yangu ikaangaze kwenye kazi, nyota yangu ikaangaze kwenye biashara, nikafanikiwe. Kama ni mfanya biashara, nikawe mfanya biashara mkubwa. Kama ni mfanyakazi, basi nikaongezeke, nikapandishwe cheo na mshahara wangu ukaongezeke. 2025. Pendwa, kama unavyofanya, pokea muujiza wako, pokea baraka zako, pokea unachokitaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakati huu nataka nikaombe na yule ambaye anataka kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake yuko tayari kuokoka hapo ulipo. Mpendwa, ni muhimu sana kuokoka, kumpa Yesu maisha yako katika mwanzo wa mwaka ni baraka sana. Mungu atayabariki maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nimekubali kuokoka, kuachana na dhambi. Nimekuchagua wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bariki sasa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo mimi ni wa kwako, na mkataa shetani na kazi zake. Nimekubali kuwa wako. Neema yako usinipungukie katika jina la Yesu. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni Saa ya Ushindi inayokujia kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na Jumapili saa 9 kamili jioni. Saa 9 kamili alasiri. Usiache kufuatilia vipindi vyangu katika akaunti yangu ya YouTube kwa jina unaloliona la Francis Mwenyange. Masomo haya yanayohusu nyota yataendelea na nitachambua kwa kina ili upate kupona na maisha yako yapate kufunguliwa. Hapo ulipo, weka mkono wako mahali panapouma. Nataka nikutangazie uponyaji. Wewe mwenye uvimbe, uvimbe ninauondosha kwenye eneo lako la tumbo la uzazi. Wewe mwenye uvimbe katika eneo lako lolote la kiungo chako, ninaondosha uvimbe. Wewe unayeteseka na ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa HIV, ugonjwa wa figo, unayeteseka na aina yoyote ya maradhi ya dunia, ninayatosha sasa katika jina la Yesu kwenye mwili wako. Pokea uzima. Wewe ni mzima katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zilizopandikiza udhaifu ndani ya mwili wako nimeziondosha katika jina la Yesu Kristo. Imekwisha kuwa kwako. Tukutane juma lijalo kwenye kipindi hichi cha Saa ya Ushindi, tunapoendelea na ujumbe wa somo hili la baraka linalohusu nyota. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Happy New Year.